Unapotaka labda miguu imekaa, unaweza ukaweka kwa namna yoyote miguu yako. Kama unataka kunyanyua miguu, unaweza kunyanyua na ukarudisha chini. Na ukitaka kunyanyua kichwa cha kitanda, unaweza ukanyanyua mwenyewe. Kwa hiyo hata mgonjwa akikaa hapa, yeye anaweka kwa namna ambavyo yeye anapenda kukaa kitandani. Kwa hiyo hapa ndio eneo letu, tunaomba karibu ulibariki.
Vitanda hivi Baba Askofu viko 20 na loka zake
20.
20.
20 na wheelchair 7.
Okay.
Kwa hiyo ukizindua hii ni ishara kwamba vyote umevizindua. Karibu sana.
Basi nazindua kitanda hiki na magodoro yake, makabati na viti vya tairi vya wagonjwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi ibarikiwe jengo hili na vifaa hivi vyote vitumike kwa sifa na utukufu wa Mungu. Amen. Amen. Swali sasa, hii wodi inakuwa kwa ajili ya nani hasa?
Kwa ajili ya watu wote, lakini tumeitengeneza kwenye kiwango cha juu sana, ifikie grade A, kwa maana kwamba mtu yeyote anaweza kuitumia hii wodi, na tunaweka grade A kwa maana kwamba si kwa ajili ya magonjwa fulani tu, lakini kwa mfano Mheshimiwa Mkurugenzi wa halmashauri ana mafua kidogo, anahitaji kupumzika, Haydom anakuja anapumzika. Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tunafikiria kwamba sasa Haydom inafunguka na hatuwezi tu kuwa na majengo yale yale ya zamani na vifaa vile vile vya zamani, tunakwenda kwenye kiwango kingine, tunakwenda na kasi ya Mheshimiwa Magufuli.
Na mimi Baba Askofu, labda niongezea hapo. Mimi nilishalazwa hapa na nililazwa, nafikiri ndio hiyo.
Jengo hili liko kule tunapoongea.
Kwa kweli
Kuna single rooms, zimeruhusiwa.
Zipo. Zipo.
nililazwa kwenye single rooms.
Okay, unaweza kulala kwenye chumba chako.
Kwa hiyo mimi ni shuhuda kwa huduma zilizopatikana hapa, na kwa kweli kwa siku moja ambayo nililala niliona huduma nzuri na nilikuwa na enjoy hiyo kilimoti.
Na hasa Hata kurudi tena huko.